Sasa wakati Mkristo mwenzako anakukomesha kwa hoja, usimtafute sasa ule mwenye ana hoja yako zaidi yako na zaidi ya Mwankemwa. Mtu lazima, Mwankemwa sio Mkristo, lakini kama anafanya kitu kizuri lazima kumsifia. Anaongeaga vizuri hata kama hana uwezo kwa Muislamu, lakini ana uwezo kwako, anakukomeshaga. Subutu ukutane na Mwankemwa au ukutane na mwalimu yote, atakukomesha. Kwa sababu gani? Haujuagi unachokiongea. Ndio hivyo ndacha, sikuchukii, nakupenda, ili anakushauria. Haya, tizama hivi unavyoviongea tena, unavyoongezea poto poto. Sasa angalia la kwanza, anasema hivi, Kesede amejipiga kifua mwenyewe, Mithali 27:2. Mwingine ndio akusifu. Wewe uko unajisifu kabla muhadhara. Si unaona kama hajijuagi? Yaani hajuagi anachokiongea. Anaweza kuanza hivi, anasahau, anaanza kujiponda po. Ye mwenyewe ndio alianza kujisifu. Mimi naenda kumaliza Uislamu wa Afrika yote. Sasa utamaliza Uislamu wa Afrika yote ya hivi? Unaanza kujisifu. Sasa mimi nakamata ile sifa unayojipa, ndio nasema uivue, haustahiki wewe kusema hivyo. Mimi najipa sifa inayonifaa. Kisha unasema afadhali usijisifu wewe peke. 27:2. Sasa 27:2 mbona wewe hauitekelezi? Ulianza kujisifu aje? Maskini, huruma sana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anaongeza anasema hivi, eti ungeongea juu ya pango kwa sababu Muhammad alikuwa anazungumzia juu ya pango. Unaenda leta Mtume Muhammad alikuwa sijui wapi, alikuwa sijui wapi. Sasa Mtume Muhammad alikuwa kwenye pango, anatoka kwenye pango, njiani akakutana na Jibril. Tatizo liko wapi? Wewe haukukataa, haukusema juu ya pango. Ulisema Muhammad hakuna popote aliposema nimetokewa na malaika Jibril. Alisema hakusema? Sasa mimi nakupa Muhammad anasema mwenyewe nimetokewa na Jibril. Unaongeza tena neno. Ungesema juu ya pango. Mbona mwanzo ukusema useme juu ya pango? Wewe ulisema Muhammad hakutokewa, nimekupa katokewa na Jibril, kasema mwenyewe. Alafu ukasema lingine kwamba Bahira, Waraka, Khadija sio manabii, lakini kwa nini wamtambue Muhammad kuwa mtume na japo wao si manabii? Sasa usishangai kwa hilo. Nataka nikupe na viumbe ambavyo si manabii walimtambua Bwana Mtume Muhammad. Tunasoma kitabu hiki Miujiza ya Bwana Mtume Muhammad. Tunasoma ukurasa wa 94. Sikiliza, sio Waraka na Khadija tu. Vitu vyote vilimtambua Bwana Mtume Muhammad. Wewe ukikosa kumtambua ni labda sijui kichwa chako kimekwenda wapi. Ni huruma na kukuombea dua. Sikiliza 94 inasema hivi. Katika Shifa Asharif, Qadi Iyad, mwanazuoni mkubwa wa Maghribi, anasimulia kutoka kwa Abdallah bin Umar radhiallahu anhu kupita silsila imara za kuamkia manabii wote. Mtume katika msafara mmoja, bedui mmoja alimkaribia Mtume Muhammad ambaye alimuuliza, wewe unakwenda wapi? Akajibu, kwa familia yangu. Mtume wa Mwenyezi Mungu akamuuliza tena, je, hutaki kitu bora kuliko hicho cha familia yako? Yule bedui akasema, akauliza, kitu gani hicho? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia kuwa ushuhudie kuwa hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu mmoja, na mimi ni mtume wake, na hana mshirika Mungu katika washirika. Yule bedui akauliza, je, nani shahidi wa tamko hilo? Mtume akajibu, mti ule bondeni utakuwa shahidi. Ibn Umar akasimuliza akasema hivi, pale pale huku ule mti ukitetemeka, ule mti uling'oka kutoka ardhini na ukaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akauliza mara tatu, ule mti umetoa ushahidi? Ndiyo, mti ukatoa ushahidi kwamba ukamshuhudia Bwana Mtume Muhammad. Nao mti mara zote ukashuhudia ukweli wa Muhammadi. Kisha mti Muhammad akauamuru urejee, mti ukarejea mahala pake. Ushahidi, Allahu Akbar, ushahidi wa hadithi ndio hii. Sasa mti unamshuhudia Mtume Muhammad. Utaniuliza tena, mti ndio ulimtuma Muhammad? Sio hilo tu, milima ilimshuhudia Bwana Mtume Muhammad. Hiki kitabu ukurasa wa 97, milima ilimshuhudia Bwana Mtume Muhammad. Mawe ilimshuhudia Bwana Mtume Muhammad. Waislamu wanawashangaeni kuona mnampinga Muhammad. Miti ilimshuhudia, tuache wewe. Yaani mtu una akili kukuzidi. Achana vitu vya kusema Bahira alimshuhudia, lazima mshuhudie kwa sababu utakatifu wa Bwana Mtume Muhammad. Hakuna nabii aliyekuwa na utakatifu na ubora na ukubwa kama Bwana Mtume Muhammad. Mtume Muhammad yuko juu ya Yesu maradufu. Wewe hujui kama Yesu ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad? Pinga hapa, mimi nakupa ushahidi. Njoo hapa upinge. Nakwambia na najiamini na sina wasiwasi.
Yesu ni mwanafunzi tena mdogo mdogo kwa Bwana Mtume Muhammad. Naisema kwa sababu najiamini. Njoo hapo uje useme Kesedee mwongo, nije hapa nikukomoe. Kingine akaongelea akasema kwamba Mungu aongee na Muhammad aseme mimi, isiwe sisi, kwa sababu sisi nimewahesabu ni bahira sijui nani watano. Kwa nini hakuna sehemu yoyote Mungu alisema mimi kama mimi, ionekane anaongea na mmoja? Nataka nikupe ushahidi, siko nyingi. Nakupa ya kwanza 74:11 Qur'an. 74 Qur'ani 11, uanze 10 mpaka 13. Fanya haraka haraka. Twende haraka haraka.
Ndio, 74.
74 10 13 Qur'an.
Sawa, 74 10 13 Qur'ani inasema.
Aha, sikiliza hapo. Mungu mwenyewe anasema mimi.
Ndio. 10:13 Qur'ani inasema, kwa makafiri haitakuwa nyepesi.
Aha. Kwa makafiri haitakuwa kwepesi.
Niache mimi,
Aha, rudia tena.
niache mimi, niache mimi
Rudia tena. Muhammad anaambiwa niache mimi. Twende kazi.
na niliyemuumba peke yangu.
Unaona we Muhammad usina wasiwasi. Hata kama wanakusumbua, niache mimi na niliyemuumba peke yangu. Mungu hapa anajipa sifa ya mimi, sio tena sisi. Ikiwa na maana kwamba kuna sehemu Mungu alikuwa akisema sisi, kuna sehemu Mungu alikuwa akisema mimi. Ni system tu ya kuongea. Hata Biblia sehemu nyingi sana Mungu alisema sisi, sehemu nyingi sana Mungu alikuwa akiongea, anaongelea Mungu mwingine, na japo hajilengi mwingine, hamlengi mwingine, anajilenga mwenyewe. Na tumfanye mtu ni kwa wingi, haimaanishi kwamba Mungu wanakuwa ni wawili, watatu, wanne. La, hii imekufa hiyo. Ai, unasema Muhammad kusema mimi si baba wa yoyote, hakukusudia baba wa kuzaa, amekusudia baba wa kiimani. Hiyo tumemaliza. Alisema kwenye Biblia 7:15 ambako waliposema manabii haikuhusu eti nikakata. Soma sasa ile pale pale uendelee. Unasema sio Wakristo tu. Kwanza mimi nampa pongezi, amekubali kwamba ni Wakristo, lakini si Wakristo peke yao, lakini hata na Muhammad kaongeza. Kama umekubali Wakristo ndio manabii wa uongo, mada imekwisha. Kama tu unakubali hilo, mada imekwisha. Wao ukipachika sasa kuwa ni Muhammad, hakuna ushahidi. Ndacha, kaa chini usomeshwe. Timahoja mahoja ambako unakuwa unakamata kamata kwa wengine walimu waliokutangulia, usi unawaletea Waislamu. Na kitu kingine kwa unatia mada mpya mpya kila siku, mada Muhammad alitumwa na nani? Muhammad alitumwa na nani? Wewe una mada? Unatuchosha. Soma hiyo.
Walimu wa uongo ambao kwa nje wanaonekana wenye haki, bali kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Kabisa.
Kuna nyakati nyingine wanaweza kutambuliwa kwa matunda yao.
Mtawatambua kwa matunda yao. Twende kazi.
Tunda la walimu wa uongo,
Tunda la walimu wa uongo
litakuwa kudhihirika kwa tabia mbaya
Unaona kudhihirika kwa tabia mbaya. Hao wenye tabia mbaya ambao ni manabii wa uongo ni kina nani? Twende kazi.
katika maisha ya wafuasi wao. Kama ifuatavyo: watakuwa ni Wakristo
Katika maisha ndo ya kwanza hiyo, watakuwa ni Wakristo. Teremka, labda tutapata na Muhammad.
wanaokiri, ambao utiifu wao ni zaidi kwa watu, mashuhuri kuliko neno la Mungu.
Unaona ni wale ambao wanajipiga kifua, sisi ndio tunajua, sisi ndio hivi kadha wa kadha, sisi ndio tuna Bwana. Ndio hao akina Ndacha. Kwa mtandao mnapomsikia anajivuna na hali ya kuwa hajui. Twende kazi.
Wanaabudu viumbe kuliko muumbaji.
Unaona wanaabudu viumbe kuliko muumbaji. Kama Ndacha anamuumba, anamwabudu Yesu. Yesu kiumbe, lakini anamwabudu. Twende kazi.
Watajishughulisha zaidi na mambo yao wenyewe kuliko yanayompa Mungu utukufu na heshima.
Ndio maana ukimuona pasta yeyote duniani anajifanya kujishughulisha na maneno ya Mungu, ni maneno tu, bali ndani ya nafsi yake anajishughulisha na dunia. Wenye kujishughulisha na Mungu peke yake kwa mapenzi na huruma na kukubali kuteseka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni Waislamu tu, si Wakristo. Wakristo wako kwenye dunia, hawako kwenye akhera. Malizia.
Itikadi yao italenga kwenye ubinafsi kuliko kwa Mungu.
Bas, mnapenda ubinafsi.
Muulize wapi wamekata hapa.
Hakuna nafasi wamekata hapo. Okay, Saidia amekata. Ulitaka kudanganya watu ili wajue kama nilichokiongea nilikata, kuna vingine huko tumeendelea mpaka chini. Nimekata wapi?
Basi nilitaka tu nimwambie rafiki yangu hapa.